Mimi niko hapa hapa tulipokubaliana pale. Ndio nakusubiri wewe tu hapa. Ah, sawa, usichelewe. Sawa. Sasa blaza, anapokuambia anakuja. Yaani yule pale nimesoma naye miaka 7. Ila sasa nilikuwa naogopa kumwambia. Ila naamini utamaliza jambo.
Usijali, si unajua mimi vitu vyangu vile kwa kazi ndogo sana. Ngoja afike, wewe mwenyewe utakubali. Leo leo unaenda kubutua.
Ah, leo leo.
Ah, sina kupanga sasa.
Hapo hakika blaza.
Hivi umesema vile ni mjamzito eh?
Ndio blaza, ana mimba. Ila aliniambia mwenye mimba alikataa. Sasa mimi hapa sijali chochote. Niko tayari kuwa naye hivyo hivyo. Yaani ile mimba mimi niko tayari kuimiliki nini, si unajua? Yaani ile mimba niko tayari kuongezea sikio, pua, sijui nini. Yule mtoto lazima pae na mimi blaza, mimi sijali.
Au sio? Hapo mjanja. Subiri afike.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Sasa sikia, cha kufanya hapa, panda kwenye pikipiki tuondoke.
Nipande kwenye pikipiki?
Sasa umesikia mrembo? Mimi nakusaidia. Nitailea hiyo mimba mpaka mtoto atapozaliwa na nitakuhudumia nawe pia. Ila sharti hili moja. Hakikisha mtoto akizaliwa afahamu kwamba mimi ndo baba yake. Sawa, panda kwenye pikipiki tuondoke.
Alisema anaenda kunichukulia chakula. Kwa hiyo unamaanisha amekufa?
Ndiyo, amekufa.
We Makombo. Makombo. Blaza kaondoka tena. Jamani, naombeni msaada. Makombo. Makombo, amka basi na wewe. We Makombo. Jamani, naombeni nisaidie. Makombo, amka basi. We Makombo.
Dogo vipi?
Sio kwema kabisa.
Si dadangu binamu Makombo. Kafanyaje?
Alikuja tu hapa ghafla, nikashangaa kaanguka.
Wewe, asi tumwaishe hospitali.
Uswahilini kuna
Ya kama mtu yupo katika hali hii, sio kukaa naye hapa.
Yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wewe unaitwa nani?
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Hivi yule binti mchaluko ndo yule anayevaa nikabu kweli? Au yule baba ni yake anitoe kwenye reli tu?
Mwanaume wangu mimi anatakiwa awe na hofu na Mungu na pia awe amehifadhi juzuu 30 anisomee, ndipo nitapokuwa tayari kuwa mke wake. Mbona umeninyali? Astaghfirullahi alazim. Nimekunyali?
Kwa yoyote yule, sio wewe peke yako atakayecheza na familia yangu. La hasha, kama utakuwa una nia ya dhati, fuata sheria. Mlango uko wazi kwangu.
Asante sana, ila mimi naomba nikuache, maana baba akifika nyumbani asiponikuta itakuwa ni kesi kubwa.
Wewe umekuja kusababisha binti yangu anatoa stara yake, anakaa uchi kwa ajili yako.
Hey, usiniambie. Kesi za mapenzi. Yaani hizo ndo nazipenda hatari. Mtaa gani?
Dada. Dashua.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Dashua.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mjomba.
Haya vipi?
Safi, karibu.
Naona nagonga kimya, wametoka?
Mwenyewe hata sielewi, nilikuwa nimelala huku ndo naamka zangu saa hizi. Kwani umefika muda gani mjomba?
Sio muda sana, lakini ndo kama hivyo ninavyokuambia, nimefika hapa na najaribu kumuita dada, dada naona kimya. Sasa hata sijui.
Watakuwepo tu mazingira haya, lakini kingine mjomba, unajua nini? Kesho kutwa ndo ile issue ya pikipiki ile, si unajua tulitwaga hela nusu, bado hela yake tulimsema tutaimalizia tarehe ngapi hapo. Kwa hiyo ni kona nakukumbusha tu hilo, ujue hilo. Mi ama mtu mwingine amtegemea zaidi yako. Alo, ukiliacha hili jambo hili, mimi nimekwisha.
Mama tumeua.
Mama tushaua huko, mama tushaua huko. Haya. Mimi mwenzako nilichukua kile kisu kwa maana yangu. Nilimtishia tu, nakwambia na jambo kwa mbwa mbwa mbwa. Wewe kilichokusababisha uchukue lile gongo ukienda ukampiga mtoto wa watu. Ha?
Sasa mama, ilikuwa hasira tu.
Bi mkubwa, vipi tena tuweke kikao au?
Hamna kikao hapa, tumeatimba huko.
Hi, dada, wewe na kisu wapi na wapi? Eh? Na wewe Latifa, wewe ile gongo imekuwaje?
Sikiliza kaka. Yule mwanamke shetani tena mshenzi mbwa. Mume wake kamchukulia. Ile hela uliotoa wewe kuwapa watoto wapwa zako, yeye kazichukua. Kwa hiyo leo imeuma, lazima tumfuate huko huko.
Yaani kiufupi yangu mimi kanichukulia mume wangu.
Wewe Latifa, wewe. Hi, wewe usema wewe mmejengea nini?
Kwa hiyo mkachukuzana mkaenda kumpiga mtoto watu na gongo la kichwa, si ndio? Kama mmeua huko mimi simo, nipo pamoja na mjomba.
Hata mimi najihusishaga kweli kwenye kesi zenu, lakini kwenye hilo hata mimi simo, niko na mjomba wangu.
Kaka usiwe na wasiwasi, mimi naondoka nyumbani. Usije.
Dada, swala la kuhama hamna. Hatujafundishwa hivyo na marehemu mama wala marehemu baba. Cha msingi badilisheni nguo, tunaingia kwenye mazoezi. Mjomba, twende tukabadilishe nguo.
Mazoezi?
Twende tukabadilishe nguo bwana.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Started from the bottom now here. Sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi?
Sasa mbona tunadaiwa kiasi kikubwa sana?
Mimi hapo sijashangaa sana kwa matatizo ambayo nimeambia yule binti anayo. Ni makubwa. Kwanza kabisa leo nimeambiwa kitu ambacho kimemfanya mpaka kadondoka au kuzimia. Wamesema kwa Kiingereza kidogo declaration of woman, maana yake ni kwamba ana presha ya mimba.
Presha ya mimba.
Na ukiachana na hayo tu tunavyosikia, amini daktari alivyosema ni kwamba yule binti ana hatihati ya kujifungua na kisu, kwa maana kwamba ule ujauzito haupo katika njia rasmi, upo nje ya mfuko. Unaona bwana?
Halafu kingine akasema hii yote anaipata ni kwa sababu yani anakaribia kujifungua. Kwa hiyo sasa inabidi tumlinde sana, hahitaji mambo ya mishtuko mishtuko na nini. Kama atakuwa anakumbana vitu kama hivyo, maana yake kila mara atakuwa anashtuka shtuka, amini kuzimia zimia, sijui madude madude gani, tutakuja kumpoteza yule mama pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo lazima tumulinde linde sana. Na ndio maana gharama zimekuwa kubwa kiasi hicho.
Da, kweli. Sasa mimi nilikuwa na mjomba. Lakini yeye kapata shughuli zake hizo za kikazi na nini, si unajua duka lake lile, mjomba akawa ameenda dukani. Lakini pia akabahatika kunipa shilingi 10,000 tu kama 10,000. Na mimi mwenyewe hapa nimebakiza 10,000 tu ndo akiba yangu. Naitegemea nile na nifanye mambo mengine. Kwa hiyo sasa ili tusaidiane hili swala, wewe toa 5,000 na mimi nitoe 5,000 kwenye 10,000 yangu ili nibakize akiba nyingine.
Huyu naye sasa 5,000 mimi nitoe wapi? Hivi unajua kwanza kumbeba tu kumtoa huko nilikomtoa ni sawa sawa na kazi ya bodaboda. Maana hapo ningesema nilipia bodaboda ningetumia gharama kibao. Nimejitoa mimi kaa bodaboda. Wewe ndugu yangu fanya kinachowezekana. Wewe katoa 10,000 yote tuondoke na mgonjwa. Maswala kuniambia na mimi nichangishe. Kwanza sina chochote hapo, sichokiamini. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango nije nikuombe leo 5,000. Sasa mgonjwa kashaharibu bajeti zangu. Ufanye hivyo bwana.
Yaani shida yako wewe ubaili. Sio mbaya. Lakini pia unajua baada ya mimi kufika nimeona kuna dogo katuaga pale. Yule ni nani? Maana inaonekana anamkea sana Makombo.
Mwenyewe sijui, ila sasa mimi nilikuwa napita pita nikasikia hiyo sauti msaada, ile kusogea pale ndio nikamkuta Makombo yupo chini pale kalala, alafu pembeni yake ndio yupo yule dogo ndio aliyeomba msaada. Sasa wakati wa kumuuliza anaitwa nani, kanaitwa anasema sijui nani nani, shaanza kusahau nani, anaitwa Messi.
Messi.
Ye, simjui kiundani. Nikasema bana, tuachane na hayo, atakuwa tu sijui nini msamaria mwema. Ndio ikabidi nimeenda hospitali.
Oh. Mimi nafikiri atakuwa msamaria mwema tu. Sasa bro, nafikiri cha kufanya hapa. Oh. Ushike 20,000, malizana na dokta. Mchukue mgonjwa tuondoke naye. Kwa sababu unajua hapo kutakuwa kuna masuala ya kula na nini na njaa. Kwa fanya hivyo.
Una hakika zimeisha kweli?
Nyingine nini tena?
Ila fight fight basi baadaye fanya mpango wa 5,000, sina chochote najua.
Ka. Ndakununulia sigara.
Lolo, unatakiwa uende chini kidogo. Mbona hicho kifua kinatakiwa kikae sawa sawa. Usizidi mbele wala usirudi nyuma. Unaelewa vizuri? Ehe, hivyo. Wewe Latifu, usikae hivyo, geukia upande wa hivi.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ehe.
Anko, Ntonya sasa hivi ana kitambi huyu.
Namuona akawa mzito kweli kweli. Jitahidi sasa, unatakiwa mwili upungue huo. Ndio maana hata nguo zako za mazoezi umeshindwa, hazijakutosha. Doko, jitahidi. Wewe ndo mwanamume wa familia. Mimi nikiwa sipo, wewe ndo unatakiwa usaidie ndugu zako. Dada, nani alikwambia urushe ngumi? Mazoezi ya ngumi bado. Sasa hivi inatakiwa tufanye mazoezi ya miguu na kulainisha nini? Nyonga ili uweze kupiga mateke. Sasa twende chini.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa hili zoezi ambalo analifanya dada, na sisi wote tutafanya, tutalifanya.
Kwa hiyo tuhakikisha tunaangalia vizuri ili tuweze kulifanya kwa usanifu zaidi. Dada, haya tanua mikono.
Toba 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 toba, yala yala yala. Unaniua. Unaniua.
Dada, kaza.
Yala yala yala, toba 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 toba. Mwanangu kichwa dudu ananiua.
Abi mkuu, sasa sina mazoezi, kaza.
Mazao yenyewe kama hivi mimi nimeshindwa.
Dada, sasa tunafanya mazoezi unakuwaje tena unainuka unaondoka?
Hata kama hivyo. Wewe umekwenda kunikandamiza halafu ukivunja hii miguu yenyewe. Nitatembea na nini? Wewe vipi?
Wewe kama linakushinda zoezi kama hili, unaweza kufanya nini sasa? Eh? Umetoka hapa, umeenda unataka kwenda kumpiga mtu kisu. Eh? Unashindwa kupiga msamba. Wewe Latifa, wewe umeenda umempiga mtu gongo, unashindwa kufanya mazoezi kama haya?
Anko shetani tu mimi kanipitia.
Wewe Doko, wewe unashindwaje kufanya mazoezi kama haya? Aku, wewe shetani ushawahi kumuona? Umewahi kumuona? Wewe Latifa, ushawahi kumuona shetani? Eh? Umewahi kumuona? Lolo, umemwona shetani wewe? Umewahi kumuona? Dada, ushawahi kumuona shetani katika maisha yako?
Shetani sijamuona, lakini shetani akili yangu.
Akili yako ndo shetani. Aha, ndio maana ukachukua kisu ukataka kwenda kuua, si ndio? Sikilizeni niwaambie. Mimi ni mtu mzuri na mimi nimejitolea kuisaidia familia hii. Lakini kuanzia leo kama mnashindwa kufanya mazoezi ambayo mimi nawafundisha na akili zenu zikakaa sawa sawa, haitatokea siku nikaja hapa nikaja nikasaidia kwenye hii familia. Mtu akifanya ujinga wake sijui polisi, msiniambie. Mtu akifanya sijui ujinga wake sijui sehemu gani, msiniambie. Kila mtu hakikisha anafanya jambo lake. Mmenielewa? Mmenielewa?
Lakini nimekwambia na ama hapa naondoka nyumbani Rufiji.
Kwani mau mjomba bora akili timamu. Hivi alivyokupigisha msamba hapa hajakuchana?
Kidogo anibalarue, ungenisikia tu mama yako Manu.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Kwa hiyo ndio umeamua kumpa talaka mkeo?
Ndio, nimeamua kumpa talaka.
Sijaelewa hapo kwamba tatizo ni lile lile la ugomvi baina ya wewe na mjomba wake, ama kwa tatizo lingine ambalo mimi mwenyewe silifahamu.
Unajua kiukweli bro, wewe ni kaka yangu. Na nafikiri hili swala kwa sasa hivi ni muhimu sana wewe kulijua. Japo nilikuficha, lakini kwa sababu ukweli ni kwamba mimi kuna shati nilikuwa naishi nalo, na hilo shati lilikuwa likinipa pesa, na kwa siku nilikuwa na uwezo wa kulikunguta hadi mara tatu, lakini kila nikilikunguta mara moja nilikuwa inanipa shilingi 20,000. Ina maana kwa siku nilikuwa na uwezo wa kupata mpaka shilingi 60,000. Lakini hilo shati lilikuwa sio la kawaida. Hilo shati ni jini. Tena sio jini tu, ni jini chafu, jini ambalo linapenda ngono.
Ili ninipe pesa ilikuwa inanilazimu nimtafutie mtu ili afanye naye ngono.
Koma. Koma. Koma swa. Usiwe kunambia na mimi hapa ashanifyonza. We, usiseme kabisa hivyo kama ashanifyonza mimi.
Hapana, haikuwa hivyo. Jambo la kwanza, hilo jini lilikuwa la kiume. Kwa ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kufanya mapenzi na mwanaume mwenzake.
Toka huko. Wakati hapo kuna Pididi hapa, Pididi kawachenyenga na wenzake wangapi? Alafu nakuja kuniaminisha nini wewe? Wewe. Na ndio maana wakati mwingine nikiwa nikiamka asubuhi nakuta kiuno changu kinaniuma. Na nikiangalia usiku ule labda mke wangu nilimchenyega. Sijamchenyega. Haya, sijafanya kazi yoyote ngumu, kiuno kinauma kwa sababu gani? Wewe bwana, tusichafuane humu ndani. Faida yako wewe ije tupe shida sisi. Sitaki. Utaniaminisha vipi kama mimi kweli sijafyonzwa na wewe jini?
Hapana, haiko hivyo. Na sitaki kabisa uamini hivyo. Mtu ambaye na ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaingiliwa na iko kiumbe ni mke wangu. Na nilifanya hivyo kwa sababu mke wangu hajawahi kunipa furaha kabisa katika ndoa yetu. Na ndio maana nikashindwa hata kumwekea ulinzi katika hilo swala. Kama uliona kipindi cha nyuma, kuna ugomvi ambao ulikuwa unatokea baina yangu mimi na mke wangu. Yote ni kwa sababu ya hilo shati. Na baada ya yeye kuja kugundua, akaamua kumpigia mjomba wake. Na ndio maana ukamwona Mnole kaja kwenye nyumba yetu na kuanzisha vurugu. Hiyo ndio sababu, ni shati tu.
Kama hivyo kidogo angalau umenitoa wasiwasi. Kwa kumbe sasa hivi sasa wote tushakuwa wahanga. Manake wewe mkeo mama kupata talaka, manake baba mkubwa naye upo single. Vile vile mimi hapa tunavyoongea kama hujui, mke wangu kaamua kutimka, kakimbilia nyumbani kwao. Mpaka sasa ninavyoongea yupo huko nyumbani kwao. Manake mwenyewe humu niko single kama wewe. Bana, nilikuta mengi kama hujui. Kuna mjomba wao na kina kichwa ududu Latifa na Njiti ndio wanamuitaga wao, anaitwa Lolo. Alikuja pale, alichokia maone kwamba ampe hela mtaji kichwa ududu, kutokana na kwamba lile nene kubwa zima lipo nyumbani kila siku linakula ugali wa mama yake, halina kazi yoyote, midevu nkaa, akili hamna. Kaona wewe nawe unahitaji kujitegemea, kampa mtaji. Lakini ule mtaji ukapitia katika mikono ya nani? Ya mke wangu mimi. Alipewa kiasi cha shilingi 700,000. Katika ile 700,000 akampa nani kichwa ududu kiasi cha shilingi 60,000. 640,000 akachimbia kaba. Sasa mimi baada ya kuja kunielekeza kama akapata hela, nikaona hapa hapa na mimi nitatafutia kitu, nipate kitu cha kufanya. Nikamwambia bwana, hapa ni azima 200,000, nikafanya kama mtaji, na mimi hapa nenda sangalai sangalai mtaani hapa nipate 200 300. Akanambia sawa, mke wangu anavyonipenda akanipa. Sasa wakati nimekuja hapa nyumbani, ghafla nikamwona Kitamdeka kajipitisha, nikaona vitu vyangu hivi. Alafu tena alikuwa kule mambo ya misiba misiba na nini, na mimi namchenyea nataka kidogo nikapoe. Nikamwita yule mama kuja naye, nakumbuka mwenyewe uliona mambo, kaingia naye. Wakati nampa yule pesa ya kumpongeza kwa shughuli aliyoifanya, sikaziona zile hela. Na kuja kuamka siku nyingine ya pili ile pesa hazipo. Manake Kitamindege akawa kashaiba zile pesa. Sasa kuja kutokea, wakajua katika familia yake kwamba ile pesa binti alipewa pesa kede, kakake kampunja, ukaanza kuchangamka. Hiyo kesi ilikuwa kubwa, naambiwa hadi hapa mjomba wake kafika hadi nyumbani hapa. Mimi cha kujitetea nikamwambia, bwana mjomba, ile pesa kweli nilipewa.
Baada ya kupewa, kuna mtu alikuwa anauza kiwanja, nikaenda kulipia kidogo, bado nadaiwa. Mjomba yule akasema kama ndivyo safi, ila sasa limebumburuka, hamna cha kiwanja, hamna cha nini, ile pesa imeliwa na kichawi ndege. Na hiyo ndio sababu iliyomfanya mke wangu sasa hapa kachachamaa, hataki tena kubaki hapa, kaondoka nyumbani kwao. Ukichangiza na huu ugomvi ugomvi wa mjomba wetu, mjomba Keshakia yupo nyumbani kwao, hataki kurudi. Sasa mwenyewe nimekaa mle ndani nikafikiria na hiki kibaridi cha kipupwe, nikasema nishazoeaga mimi nikiwa na mke wangu wali kuna limwili libonge kafuko akinifunikia tu baridi yote linakwisha. Nikaona wewe nimfuate mke wangu. Kwa ndugu yangu mimi niko hapa na kuomba kama itawezekana, baba, una jambo lolote hapa, tutoke unisindikize kule nikamlete mke wangu. Unaonaje hilo?
Do. Kiufupi kama siko peke yangu. Sawa. Sio mbaya. Twenzetu.
Safi. Twende baba.
Sasa hizi jamani. Mama Shamo. Jamani nawasalimia.
Wewe Shimaia wapi? Wewe hujui sheria? Unapofika kwenye mji wa watu ukiwakuta wanakula, waache kwanza wale. Unatuongeleshea nini? Tuteme mate ugali.
Alafu subiri kwanza. Sasa hizi usiku wote hapa nyumbani kwetu umepata nini? Eh? Hauna umempata huyu dadangu njiti mkaondomola usiku usiku vichochoroni.
Kaka mimi sitaki, mimi sitaki.
Wewe usinikomeshe.
Ha? Hao unaongea ukweli au masiala?
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000?
Eh.
Ah, wewe babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Lini kuna vituko aye, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura,